Hekima hiyo kubwa leo tunaweza kuona mchango wa wanawake katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kisiasa na kiutamaduni. Tumeona ongezeko kubwa la viongozi wanawake kama alivyoongea hapa mstahiki meya. Kwa wilaya ya Singida tu tuna viongozi wanawake wengi sana. Rais Samia oye! Tunamuona rais wetu ni mwanamke na tumejaliwa kuchagua wanawake, mwenyekiti wa chama mwanamke, chama mkoa, chama wilaya, mstahiki meya. Hebu tuwapongeze wanawake na tujipongeze sisi wenyewe. Napenda kuwapongeza na kuwashukuru wote walioshiriki katika kufanya maandalizi ya maadhimisho haya. Aidha, nawashukuru wananchi na viongozi wote wa manispaa ya Singida kwa maandalizi mazuri yaliyowezesha kufanikisha maadhimisho haya ya siku ya wanawake duniani. Nawapongeza sana sana. Pia napenda kuwapongeza viongozi wa halmashauri hususan maafisa maendeleo kwa kuadhimisha sherehe hizi katika kata zote 18. Mmefanya kazi nyingi za kujitolea za huduma za jamii. Naipongeza ofisi ya mkurugenzi wa manispaa kwa kushirikisha pia wadau wa maendeleo katika kufanikisha maadhimisho haya. Ndugu wananchi, kama tulivyoelezwa, dhumuni la maadhimisho haya kila mwaka ni kuwezesha jamii kupima utekelezaji wa maazimio, matamko, mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa, kikanda na kitaifa zinazohusu masuala ya maendeleo ya jinsia na wanawake katika kuhakikisha haki za wanawake kiuchumi, kijamii na kisiasa zinapatikana na pia zinalindwa. Pia kutambua mchango na kutathmini uwezo wa wanawake katika kuleta maendeleo. Ndugu wananchi, katika maadhimisho haya ya kila mwaka, Umoja wa Mataifa hutoa ujumbe maalum wa siku ya wanawake ili dunia nzima iweze kuwa na ujumbe mmoja kuhusu siku hii. Kwa mwaka huu wa 2024, ujumbe unasema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Tuirudie sote. Wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwa muktadha huu, wananchi wa manispaa ya Singida tunakumbushwa kubadili fikra zetu kwa kuzingatia kuwekeza kwa wanawake ili kuharakisha maendeleo na ustawi wa jamii. Aidha, tunatakiwa kutafakari kwa kina ujumbe huu na kuweza kujiwekea mikakati thabiti ya kuharakisha maendeleo. Kina mama oye! Kina baba oye! Ndugu wananchi, kwa sisi tuliojaliwa kuzaliwa wanawake tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, na sababu ya sifa hizo ni zifuatazo. Mwanamke ni nyumba, mwanamke ni mwalimu, mwanamke ni shamba, mwanamke ni kiwanda, mwanamke ni darasa, mwanamke ni daktari wa familia, mwanamke ni nyumba ya kuabudia. Kwa ujumla, mwanamke ni mwongozaji. Wanawake oye! Nasema hivyo kwani nchi yoyote yenye upendo na amani kama Tanzania ni taswira tosha ya kuwa wanawake wana nafasi na wajibu mkubwa katika kudumisha amani na usalama katika jamii. Ndugu wananchi, ni wazi kwamba tunapozungumzia uwekezaji kwa wanawake tunamaanisha kumuinua mwanamke kiuchumi, kielimu na kuhakikisha anapata haki na fursa sawa na wanaume. Serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wamekuwa mstari wa mbele katika kuwekeza kwa wanawake. Ni dhahiri kuwa pamoja na changamoto zinazowakabili wanawake, wao wenyewe wamekuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali za kijamii. Ndugu wananchi, mimi binafsi nimefarijika sana sana katika kuisikiliza risala yenu mliposhukuru juu ya upatikanaji wa mikopo kwa makundi maalum. Ni wazi kuwa wananchi wa manispaa mna uelewa mkubwa juu ya mikopo ya asilimia 10 inayotolewa na halmashauri kupitia mapato yake ya ndani kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Pamoja na uelewa huo, serikali ilisitisha kutoa Mikopo hii kwa nia ya kutafuta njia nzuri zaidi ya kutoa mikopo hiyo. Hivyo basi, nawaomba sana tuwe na subra wakati mchakato inapofanyika kwa ajili ya kutoa mikopo hii. Ikiwa tayari maafisa maendeleo wa kata, wa wilaya, wa mikoa wote watatoa taarifa. Ndugu wananchi, taarifa nilizonazo ni kuwa kwa kipindi cha mwezi Julai 2022 hadi 2023 Februari, jumla ya kiasi cha shilingi milioni 434 zimetolewa na halmashauri kwa vikundi 108, wanawake 72, vijana 32 na watu wenye ulemavu 4. Tumpongeze mama yetu Mama Yagi Kiaratu na mkurugenzi wa manispaa kwa kusimamia hili. Hongereni sana sana sana. Ndugu wananchi, napenda nitumie fursa hii kuwakumbusha kuwa fedha hizo zinazotolewa ni mikopo na sio zawadi. Hivyo tuwe na mikakati thabiti ya kuendesha biashara na wala tusiitumie kwa shughuli binafsi. Na pia tuweze kuwa tunarudisha mikopo hiyo, kwani usiporudisha unakuwa umemdhulumu mwananchi mwingine kukopa. Ndugu wananchi, tukiongelea matukio ya ukatili wa kijinsia, ni dhahiri kuwa ukandamizaji wa haki za wanawake yamekuwa yakiongezeka siku hadi siku kwa jamii yetu, kama mlivyoelezwa kwenye risala yenu. Pamoja na hayo, serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kukabiliana na matukio haya kama kuunda kamati za MTAKUWA, madawati ya kijinsia na kusimamia sheria mbalimbali zinazolinda ustawi wa watoto na wanawake. Ni rai yangu kwenu, matukio haya yanapotokea mtoe taarifa sehemu husika. Na pia sisi kama kina mama tuwe ni nguzo ya kuwalea vijana wetu. Tusiache mpaka haya matokeo yakaja kutokea watoto wetu wakaanza kuharibika. Ndugu wananchi, jukumu lililo mbele yetu ni kuwa na mikakati ya kijinsia ili kuleta uwiano unaokubalika kati ya wanawake na wanaume, na mipango yetu izingatie mahitaji ya kumwendeleza mwanamke ili aweze kushika na kumudu majukumu yanayompa uwezo zaidi katika kukuza uchumi na kutoa maamuzi badala ya shughuli za kulea familia tu. Nitoe rai kwa wanawake wa Singida. Sisi kina mama kama tulivyopendeza leo, tunapendezeshwa zaidi tukijishughulisha na shughuli mbalimbali za kujipatia kipato. Hakuna raha kama mwanamke kuwa na kipato chake. Wanawake oye! Niombe sana sana sana, tunapokutana hapa, kila mtu awe shuhuda kwa mwenzie, kwa vipi amefanikiwa katika biashara zake, kwa vipi amefanikiwa katika kumuinua mwanamke mwingine. Mheshimiwa, nakupongeza sana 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 kwa kusimamia vikundi vingi katika manispaa hii vya kina mama. Ni dhahiri sana nyimbo nyingi ulizoimbwa hapa zina ukweli, ukweli ulio mwingi, na mimi niko na wewe ninaona, na Singida itaendelea kupendeza tukiendelea kuwainua wanawake. Yangu alikuwa hayo. Naendelea kutoa wito kwa jamii kuzingatia kuwekeza kwa wanawake ili kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Singida oye! Kina mama oye! Rais Samia oye! Tuendelee kumwombea Rais Samia, anatupenda sana wanawake. Tumwombee dua mpaka 2025. Kura zote ni kwa nani? Asanteni sana.
Asante, makofi mengi sana na vigelegele kwa mgeni rasmi